إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Islam wahdatun mutamasika. Al-Islam wahdatun mutamasika. Uislamu ni umoja ambao umeshikamana hivi, yani ni vitu mbalimbali ambavyo vimeunda umoja. Ni hiki kimeingia hapa, hiki kikaingia hapa, hiki kikawa ni kitu kimoja. Kuna tauhidi, kuna sunna, kuna Qur'ani, kuna fiqhi, kuna zaka, kuna swala, yani ni wahdatu mutamasika. Kuna mambo haya almuasharatu zawjia, mambo ya familia. Kila mtu anazungumzia kile ambacho aona hiki mimi nina umuhimu nikizungumze hiki. Sasa mimi katika hivi vitu ambavyo ni mutamasika, mimi napendelea sana kuzungumzia mambo ya ndoa. Kwa nini napenda sana kuzungumzia mambo ya ndoa? Naam, lianna zawaja wal hayata zawjia min almashakil allati tahuzu uqula an-nas wal mujtama, alaysa kadhalik? Kwa nini napenda kuzungumzia mambo ya ndoa? Naam, napenda kuzungumzia mambo ya ndoa kwa sababu ndoa na maisha ya ndoa ni katika matatizo ambayo tahuzu uqula nnas, yanatikisa akili za watu, walmujtama, na jamii kwa ujumla, akili za watu wa mataifa yote na jamii za, yani dunia nzima. Swala la ndoa linatikisa akili zao sana. Ni ukweli usiofichika. Hata ukenda mahakamani, ukenda kwa wajumbe, ukenda kwa mwenyekiti, si nini, matatizo mengi, matatizo ya ndoa. Limadha? Kwa nini matatizo ya ndoa yamekuwa ni mengi? Humu ndani ya msikiti tumekaa, lakini kuna watu mtu aswali hana raha, huko nyumbani kumetibuka kweli kweli. Mke amsubiri mume arudi, na msubiri hapa hapa, akitoka magharibi leo atanijua mimi nani. Yaani ni vurugu, tabu.
Basi tu kuna ile kusubiri na kujikaza na nini. Lakini sasa leo kama nilivyosema mchana, insha Allah, vichwa hivi vilivyokutana hapa, vichwa vizuri sana hivi, kwa nini tusichangie na sisi tukajua tatizo ni nini, tiba ni nini? Wafikishaji ndio sisi. Mkitupa michango yenu, si twatembea kadiri ya uwezo wetu, twazungumza na vijitabu hivi biidhni letu, andika andika hivyo hivyo, angalau kama matatizo hayatokwisha basi angalau hata kidogo kisichowezekana kupatikana chote, basi hata kidogo pia tukipate. Kwa hiyo ukiangalia katika haya matatizo ya ndoa, kuna jambo moja limekithiri sana, arqamuhu mukhifa, at-talaq fi mujtamaatina arqamuhu mukhifa. Talaka katika jamii zetu rekodi zake zinatisha, ni nyingi mno. Watu wanapata gharama, wanachangishana ndugu. Mtu asiyetoa mchango wa harusi, udugu basi. Usipotoa mchango wa harusi ya mwanangu, basi kila mtu atajua lake. Mtu anaenda kukopa ili atoe kama 50,000, laki nini, harusi ya mtoto ifanywe, gharama na kukopa. Lakini harusi ile haidumu, ni siku mbili tatu, watu wameachana. Watu wamepeleka, watu wamefanya harusi za kifahari kwenye maholi huko, siku mbili tatu harusi. Mume umetafuta pesa zako, umekopa, wadaiwa madeni, nienda kumoa mtoto wa kike, siku mbili tatu huwezi kukaa naye, mambo anayokufanyia lazima umwache. Mtoto wa kike naye babake katoa gharama na nini, lakini jinsi mume alivyo ni siku mbili tatu tu ndoa zimekwisha. Kwa nini hivi? Hiki ndio tunachokitafuta. Kwa nini inakuwa hivi? Limadha? Mal illa? Mal mushkila? Masabab? Linapotokea tatizo mahala popote pale, inatafutwa sababu. Waswahili wasema usiangalie ulipoanguka, angalia hapa ulipojikwaa, kilichokuangusha ni nini? Kama ni shimo lifukie, ili usije ukakanyaga tena kwa ukaanguka. Kama ni kisiki king'oe, usije ukaje ukajikwaa tena. Kama ni jiwe liondoe. Lakini ukiangalia pale ulipoanguka, umeanguka bwana, angalia pale, kesho utakuja utaanguka tena, mwisho utakuja kuvunja mguu. Kwa hiyo tunaangalia sababu, na kila kitu katika kawani Allah alivyoiumba hii dunia, kila kitu kinakwenda kwa sababu. Allah anasema kule wa atba sababa fa atba sababa au atba sababa, ndio hifadhi Qur'ani mpo. Kila kitu kina sababu, hakiji hivi hivi itibatan, yani kaja hivi hivi tu chenye kija hivi. Njaa ina sababu, kulia kuna sababu, kucheka kuna sababu, kuumwa kuna sababu. Ukenda kwa daktari unaumwa na kichwa, hakupi tu panado tu. Kuna vichwa vingine si vya panado, lazima akupime. We kichwa chako wewe wala huumwi, kuja kunywa chai tu, kinywa chai basi. Kichwa chako wewe bwana, hiyo ni pressure hiyo. Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Sasa Waarabu wanasema idha urifa sabab zala alajab, sababu kishajulikana basi maajabu yote yanaondoka. Maana ala, kumbe sababu huyu mtoto kulia sana, kumbe tatizo ni hili. Basi ikishajulikana lile likiondolewa, mtoto halii tena. Na haya matatizo ya ndoa nayo sababu ni nini? Jamani, mnisikilie vizuri, sitaki kuongea peke yangu. Kuna watu wana watoto wao humu wamewaozesha walia, wanao wamerudi majumbani. Kuna wengine watoto wanaleta malalamiko, baba mimi napigwa. Kuna mwingine asema, mzee bwana, mke ulioniozesha bwana, yani inakuwa ni fedheha tu hapo, nafedheheka, japokuwa mzee unampenda, lakini tufanyeje? Haya mambo yote alhilu, utatuzi huko kwenye dini yetu Kiislamu. Sasa mimi sitaki kuwachosha sana, naenda kidogo tu, alafu tushirikiane katika kuliangalia hili jambo, sababu ni nini, alafu tiba yake ni nini, angalau hata kwa uchache tu. Naam, mimi mtoa mada hapa, katika uchunguzi wangu niliofanya, Maana sio utafiti wa mwenzako tu utoshelezeke nao. Wewe pia ukaona hata ni hivi. Mimi maneno yangu ni yale yale ya yule Shekhe Raslan rahimahullah. Mimi naona matatizo ambayo yanapatikana katika ndoa sasa hivi, tabu zote hizi, tatizo ni wanaume, sio wanaume kweli. Tunaanzia hapo, na wengine wakisikia habari kama hizo wana sasa hapa twasema, wanaondoka, wanakimbia. Lakini sio dawa, unajiumiza we mwenyewe. Ukikimbia dawa, ugonjwa utakuwa na wewe mwenyewe, utakuumiza. Lianna rijala laysu birijali, tatizo ni kwa sababu wanaume si wanaume kweli. Ndio maana yule shekhe akasema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Walimadha rijalu laisu birijali, kwa nini wanaume si wanaume kweli? Liannahum juhal ani thaqafati zawjia. Ukweli ndio, kwa sababu ni mbumbumbu, hawajui thakafa, hawana elimu ya ndoa, na wao ndio wasimamizi wa nyumba. Wakiwa wao si waume kweli, hawa wanaosimamia watakuwaje? Kamanda yuko ovyo, hawa kuti nao watakuwaje? Rais la kwa mfano sie na raia nao watakuwaje? Kiongozi akiwa sie na raia nao watakuwa sio. Imamu akiwa ovyo ovyo na maimamu maamuma nao watakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo wanaume siwo. Na ushahidi, nikisema wanaume sio na ushahidi, sisemi hivi hivi tu. Maana nikapigwa swali hapa, na wewe najipigia mwenyewe. Kwa nini wanaume sio? Naam. Na wauliza swali, wanawake na wanaume wanapotaka kuoana ni kina nani ambao wanapewa semina ya ndoa? Kati ya wanawake na wanaume ni kina nani ambao wanapewa semina ya ndoa? Naomba mnijibu. Zungumzeni ukweli. Ni kina nani wanaopewa semina ya ndoa? Sijasikia. Wanawake. Haya, hapo hapo. Qala Allahu ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Haya ni maneno ya Allah. Jawabu ni kwapi? Anayejua na asiyejua wanalingana sawa? Kwa hiyo wanawake wanapata semina ya ndoa, wanaume hawapati semina ya ndoa, wanalingana sawa? Kwa hiyo hapa wale wenye elimu na wasiokuwa na elimu ambao sio ni kina nani? Jibuni, ni kina nani? Wasiokuwa na elimu sio. Na kati ya wanawake na wanaume wanaopata elimu kina nani? Jamani, semeni. Imamu lete maji ya moto tena. Salmini upo unasikia? Ha? Imamu wangu Masuri. Wanaume na wanawake wanaopewa elimu ya ndoa kina nani? Ambao sio sasa ni kina nani? Kwa hiyo wachafuzi wa mazingira wanaoleta matatizo katika ndoa ni wanaume ni wanawake? Mko huru, mtauliza maswali yenu. Wanaoleta matatizo ni wale wenye elimu ya ndoa au ni wale wasiokuwa na elimu ya ndoa? Mbona hamjibu? Mwasema kiunyonge unyonge. Tuzungumzeni ukweli, tutabana hapa. Kutokana na hali ilivyo, lazima tuzungumze kutokana na mazingira yalivyo, sio yale kule kuzungumza kwamba kuzungumza tu mambo ya ndani yale sio nini. Twazungumza haya mambo ya uhalisia kabisa. Na kwa nini wanaume hawataki kujua mambo yao ya ndoa? Kwa nini? Kuna mtu ambaye amezaliwa tayari ana elimu. Kuna ile elimu ya tunasemaje ambayo ni ya kuzaliwa ndiyo ipo, lakini kuna vitu lazima visomewe. Ndio maana mmewekwa manasari skuli, Mmewekwa primary, mmewekwa sekondari, kumewekwa vyuo, humu mna mawasibu, kuna maaskari, kuna nani, wameingia hivi hivi tu kule kufanya makazi. Serikali kuajiri tu, yani serikali Mama Samia kuteue tu kwamba wewe sehemu fulani hukusoma hata darasa moja, mtu akupe ushike nani ofisi yake, shirika lake, akuweke pale, wewe ni mhasibu mkuu, hukusoma hata darasa moja, huwa atakuwa na akili huyo? Hasa hayo ni mambo ya kijamii, ya kijamii, ya dunia dunia tu. Sasa hii ni ibada. Kuna ibada ambayo mtu aingia akaifanya hivi bila kuisomea. Ndugu zangu, kuna ibada ya hivyo. Allah ametuumba kwa ajili ya ibada. Kwa huruma yake Allah anatufahamu sisi tulivyo. Yeye anataka kuabudiwa, akaona waja wangu wataniabudu vipi? Fa arsala rusulan, kapeleka mitume ambao ni muallimin, mubashirin wa mundhirin, wa anzala kutuban, akateremsha na vitabu. Katika vitabu kuna mambo ambayo yanamuhusu Allah kwamba aabudiwe vipi. Walimu wa kufundisha vitabu vile ni mitume. Ndoa ni ibada. Haya, mbona waingia hivi hivi bila kuisomea hiyo ndoa? Si wataka kuleta matatizo wewe, wataka kuleta ufisadi na uharibifu katika hii ardhi. Uhasibu usomee, uinjinia usomee, upate elimu yake, sijui nini usomee, lakini hii ibada ya ndoa, ibada kubwa, usiisome. Watu wanakufa kwa sababu ya ndoa. Jamani, ni hapa Mwanza, ni wapi zile risasi 7 zilitokea? Ni mkoa gani? Ni wapi? Hivi kweli yule bwana aliyefanya vile angekuwa hasa na elimu hasa angefanya yale kweli? Kuua, kwa sababu aljahilu aduu nafsihi, mtu mpumbavu asiyekuwa na elimu ni adui wa nafsi yake. Anaua alafu anajiua. Haya sio wakati hata wakati wa Mtume. Kuna mtu kutayamam aligaragara, maji hakuna, alifanyaje kuoga janaba ile? Alifanyaje? Aligaga kwenye mchanga. Ni kutokuwa na elimu. Kwa hiyo alikuwa afanyeje? Atayamam. Na kuna mwingine yule aliyopasuka yule, ilikuwa afunge nani pale, kina akatawadha hivyo hivyo tuka nadhani maneno kama mtu sasa mtaka kumuua mwenzenu bwana, kumbe ilikuwa angefanya hivi tu. Ule ni ukosefu wa elimu. Halikadhalika kwenye mambo ya ndoa, watu wanaingia kwenye elimu ya kwenye swala la ndoa bila ya elimu. Mtu amepata, ana nyumba yake, ana gari, amepata mahari, basi tayari mimi nina uwezo wa kuoa, anaenda kuoa. Ndio maana yanatokea haya. Hajui sasa katika ile kukaa ile muasharatu zaujia, kukaa na yule mke wanatakiwa wakae vipi? Maana Allah baada ya kusema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, yani oweni wale mnaowataka. Allah baada ya kusema hivyo, oweni wale mnaowapenda. Na Allah amewaumba mnaowapenda, hakuumba sampuli moja kama arrutini kwamba kila unapokwenda ni mrefu tu, ni mrefu tu. Allah ameumba kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mnene, kuna mwembamba, mpaka wamepewa majina: mtoto namba 8, mtoto turbo, mtoto twiga, mtoto kibobten. Yote Mungu ameumba. Akwambia fankihu ma taba lakum minan nisa, chagueni mnaotaka. Baada ya ndoa tu mmeoana, Allah anakuja hapa anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Elimu hii ya kukaa na mwanamke kwa wema, wewe unayo au unaishi unavyotaka wewe? Maana Mungu anatuelekeza sasa kuishi na mwanamke na wema kwa wema ni vipi? Sasa ukupata elimu ya ndoa wewe utalijua hivyo, ndipo napoleta matatizo kule kwenye ndoa. Kwa hiyo wanaume ndiyo sababu ya matatizo ya ndoa. Talaka zimezidi kwa sababu ya wanaume hawataki kusoma, hawataki kujua ndoa ikoje. Wanawake wanaekana ndani wiki, mwezi, Miezi miwili mtoto kaekwa ndani kwa ajili yako wewe. Wewe mwenyewe ambaye unafanywa mambo hayo hujitambui, hamnazo. Mmetumiwa message hapa katika mikoa hii, nadhani message yatoka ni Geita, sio mbali. Mwanamke kanitumia message, maneno aliyoyazungumza kuhusu sisi wanaume inasikitisha tulivyo, yaani tusivyokuwa na elimu ya ndoa, mpaka mwana kike ajipara, ajipodoa, ajipamba kwa ajili yako. Jitu lilivyokuwa ovyo, halina elimu ya ndoa. Sheikh Salmini, hebu njoo uoneke vizuri bwasha, sijui vipi hapo. Asivyokuwa na elimu ya ndoa, amwambia yule mwanamke, wewe kwa nini kila siku unajipamba mwanangu? Unajipamba usiku, unajipamba nini wewe? Ha jamani, hebu niambieni wenzangu, haya hapo pakoje hapo? Mtu mwanamke anajipamba, maana wanatakiwa wanawake wajipamba, mpaka Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao. Haya, mwanangu ajipamba, ajipodoa kwa ajili yako wewe. Je, tunasema kwa nini unajipamba usiku wewe? Nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine mtoto wa kike anajifukiza udi ili anukie, maana hakuna anayependa kitu kinachonuka. Pua haitaki. Ukiweka sehemu, ukiweka pua, maana pua ni katika kitu ambacho kinasababisha pia talaka na maugomvi kwenye majumba. Maana pua ikipiga hivi pakiwa panuka tu, inapeleka kwenye ubongo huko, inapeleka kwenye nini sasa hivi. Sasa mwana ajifukiza ili anukie, utamwona mwanaume asema mimi uniwezi, kwetu nimeaga, huwezi kuniroga mimi. Esh hadha, esh hadha. Ni wanaume hao, ndio sisi twajifanya twajua kwenye haya hayana kujua, lazima yasomewe. Kwa hiyo indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Kwa hiyo fama nahnu fa'il, tufanye nini? Ili litakuja baadaye. Man dakhala fil amali bighairi ilmin la ya'manu ala nafsihi min ad-dalal wala ala ibadatihi min madakhil al-fasad wal ikhtilal. Mtu yoyote atakayeingia kwenye jambo bila ya elimu, basi mtu huyo hana salama. Akaendeshe gari bila kufundishwa gari, kama tutokuzika sasa hivi. Nenda kachezee umeme, hujasomea mambo ya umeme, wenda funga umeme, tutakuzika, utakauka sasa hivi. Hasa mbona kwenye ndoa jamani hatutaki kusoma, twaoa tu hivi hivi. Ni wangapi hapa ambao wameoa lakini kabla ya kuoa waliwekwa chini wakapata semina za ndoa? Bali insanu ala nafsi basira, wala sitaki jibu, kila mmoja anajitambua alivyooa. Kuna watu tuseme ni watu wa motoni, wataingia motoni alafu watasema maneno haya yafuatayo. Tuangalie katika suratu Al-Mulk, Tabaraka inasema waqalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sair, tungekuwa twasikia au tungekuwa tuna akili tunajua, tusingekuwa katika watu wa motoni. Kuna moto maanawi na kuna moto hisi. Matatizo haya ya ndoa pia ni moto. Si tunaweza kusema mwanangu moto umewaka hapo. Sio moto moto kwamba kimenuka hapo, watu wamepambana hapo, watu wapigana bwana, yani moto umewaka, yani bwana vurugu. Na hapo nyumbani pia ni moto. Watu wangekuwa na elimu ya ndoa, moto usingepatikana moto namna hiyo. Sijui naeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo sasa hapa tumekubaliana kwamba wanaume wangekuwa wanaume kweli na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Alillatu fi rajul, tatizo ni mwanaume, walaisat alillatu fi lmar'a, wala tatizo haliko kwa mwanamke, tatizo liko kwa mwanamume, tatizo sio mwanamke. Ni kweli si kweli? Jamani, mbona msemi? Ambaye haona msijibu kinani, sema, nyosha kidole, si kweli, utupe hoja hapa. Mimi hoja yangu nimetoa aya moja tu, Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa watu wanaojua na wasiojua? Wanawake wanajua, wanawekwa chini wakafundishwa, wanaume wawekwa chini na nani wakafundishwa? Niambieni sasa, tuko radhi tuwe sisi ndio tunaleta matatizo katika ndoa? Tunakubali hivyo? Yaani sisi ndio watu wa matatizo, kuleta ufisadi, watoto watu hawapati raha, kazi yetu kuwadhalilisha watoto watu, na watoto wa kike wanadhalilishwa. Hii message iliyoletwa hapa, subhanallah. Mtoto wa kike asema toka niolewe sijajua raha ya ndoa. Mume yule mume pia ataka ndugu zake yeye tu ndo waje pale. Ya yule mtoto wa kike yani kamuoa kama ashakuwa ni mtumwa, hata kwao asiende kusalimia, hata ndugu zake pia hata kumsaidia kwa ndugu zake. Kuna mambo mengine mpaka ya ndani kabisa huko. Na Waswahili si ndio mnaosema nyi ukipenda boga, ukipenda boga, sio Waswahili nyinyi. Upende nani? Na ua lake. Sasa wewe umpenda mtoto wa kike lakini umpendi ndugu yake, umpendi baba yake, umpendi si mdogo wake. Sasa wewe mtu wapi? Na yote kukosa elimu. Ndio maana mtu anakuwa na tabia mbaya namna. Mara nyingi mtu asiyekuwa na elimu ni mtu hatari sana. Hatari sana. Kufanya mambo kibubusabusa. Sasa watoto wa kike wanapata shida. Sio watoto wa kike watu, hata wetu sisi. Sisi hapa tuna watoto wa kike huko majumbani, kwa sababu watoto wa kiume hawana elimu ya ndoa, hawasemi mengine, lakini watoto wanadhalilika vibaya sana. Wanaitwa mbwa, wanaitwa paka, wengine wasichana. Mtu mtoto wa kiume anachukua msichana anakwenda naye mpaka pale, ambaye ukitaka toka nini, majibu yani mazito mazito tu. Mtoto anamwogopa baba yake kwamba akijua amesema hivi na hivi baba atakwenda kunifanya yote, kutokuwa na elimu. Kwa hiyo watoto wanadhani kama vile hawa watoto wa kike hawana haki katika ardhi hii, si viumbe wa Mungu. Kumbe nao wana haki zao. Mpaka kwenye masala ya unyumba, wanaume wanaona wao ndio wana haki, wakisema tu nataka mma wapewe, lakini mtoto wa kike akisema nataka mimi mma, mpaka mume atake bana. Nani kakwambia? Mtoto wa kike akitaka mma mpe haki yake, ni haki yake ya msingi. Hakuna si hivi hivi kama yeye unavyotaka pale pale akupe. Maana Mtume asema hata ukiwa juu ya nani, ya ngamia, si ya farasi, hata kama ni jikoni, na yeye pia akitaka. Maana hiyo ndoa yote imekamatwa na hapa, tusidanganyane, hiyo ndoa yote imekamatwa hapa kwenye mma, hapa hapa ndo kwenye ndoa hapa. Chakula ambacho mwanandoa hawezi kukipata kwa mtu yoyote zaidi ya mwenza wake. Hashibi hiki chakula, ananyimwa, hapewi, akashiba, ende akale kwa nani? Kile chingine chipsi, maharage, ubwabwa, eza akapiga simu tu, ami leo hatuna chakula, ami tule tunataka sijui nini, ataletewa basi, nitamtuma mdogo wako ataleta chakula. Haya mma, ataambia ami nataka mma, ataambia hivyo. Mbona msema wazee? Kwa hiyo sasa nyie tunapasuka pasuka kidogo. Lazima tufanyie, wasemaje watu kufanyaje kule? Kufunguka. Wanasiasa wanafunguka, wasanii wanafunguka, mashehe kwa kuto kufunguka kwao pia wanasababisha matatizo ya ndoa. Mashehe, na kuna watu si mashehe lakini wajifanya wao wana busara sana. Kuna maneno yakizungumzwa, kwa nini unazungumza jambo hili? Ndio wanaosababisha matatizo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye haya masimu haya, wewe wasema asizungumze, umu nyote mnayaona tena, yani si mafunzo, ni matusi kabisa, hamsemi, mmenyamaza kimya. Shekhe akizungumza ukweli, lazima ulinde maneno ya kuongea. Lakini wale wapumbavu wengine wanaongea wahuni wahuni tu, wanataja kila kitu, hamsemi, mko kimya. Shekhe akizungumza ili kutengeneza, lugha yake yule bwana nini nyinyi bwana. Mungu mwenyewe hakuonea haya mambo yale, Mtume hakuonea haya na sahaba zake. Sisi kwa nini tusizungumze? Sasa hizi haya haya za kipuuzi puuzi hizi ndio pia zinasababisha matatizo ya ndoa, maana watu hawafunguki. Wengi kwambia Mwenyezi Mungu ametaja mitindo katika Qur'ani, utakubali? Mungu hakutaja mitindo katika Qur'ani? Mbona msemi? Kaangalia kwenye Suratul Baqara.
Kataja Uislamu wa kuacha kitu, wafikishaji tu. Kuna watu ambao kuna busara kweli kweli hapa hapa, siseme watu hawakuelewi, watu wanatakiwa waelewe. Funguka shekhe, mbona hao wasanii wafunguka msemi tena ni matusi kabisa, tena mtu acheka kabisa, huyu bwana msanii, huyu jamaa, huyu bwana, mtu achekacheka kabisa. Lakini sema wewe shekhe, kwa kutaka kuelimisha, yule msanii haelimishi, haribu. Lakini pia ndipo sisi pia tumeshindwa na wasanii kwa kukosa ile elimu ya ndoa, twashindwa mpaka na wasanii, twasoma kwa wasanii. Sasa mtu kumsifia hata mke, huyu binti asema mume wangu hata nikivaa vizuri hanisifii. Asifiwe na nani sasa? Kama usifiwe atasifiwa na muuni hapo nje. Ah, mama wapendeza kweli mama, umsifie kila siku, atataka kutoka asifiwe hapo, maana wewe huna muda wa kumsifu. Sasa wasanii ndio wale kama nilivyozungumza, wasanii anamwambia msanii mwenzake kwenye mambo ya ajabu ajabu, anambia kitoto hodari. Wewe ukisifiwa na mkeo ukiambia mume wangu hodari, unajisikiaje? Semeni uko unajisikiaje? Wachukia, wafurahi? Mara ya mwisho kumsifia mkeo wewe lini? Ukakaa ukamsifia mkeo, ukamwangalia, ukamsifu macho, ukamwangalia mke wangu ulivyoumbwa na Allah, na huna hata muda kumsifia. Kwa hiyo akienda sokoni, akienda huko sio safiri nda Geita, sio ndo wapi huko, asifiwa. Sasa watu wakimwona amsifia. Hakuna asiyependa kusifiwa. Mungu mwenyewe anapenda kusifiwa. Kisema hivyo Baba Kirwasha na maneno mabaya. Ndoa asitulii. Akiangalia kwenye mtandao anaona mistari inayopigwa na vijana, mistari kweli kweli ya kina nani sijui huko. Wewe mwanaume, imekuja na gari hilo, si gari gani Samiro si nini hilo, mmekaa hapa namba 5 hapa, sina usingizi, sina chochote, TV inamwaga vitu pale, ukifumba macho ngoma zaingia, ngoja nifungue niangalie nitafanya sasa. Mistari wewe mwenyewe mwanaume ya mwanaume mwenzako inakukolea ukatulia, maana hapa nafikiria huyu akikutana na mama Sheikh mistari sitanyang'anywa mke mimi. Wewe huna kazi yako maneno mabovu tu, huna hata maneno mazuri. Na yote haya ni kukosa elimu ya ndoa. Na mwana wa kike jamani, ndugu zangu niwaambie ukweli, almar'atu kainun atifiyun tataatharu bilkilmati alhilwa, mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa yuko laini. Mwanamke yuko laini, soft, ana arriqatu walnuuma fi sauti walmalmas. Allah alivyomuumba mwili wake ni malfufu mutakasira, mwanamke laini kabisa. Mwanamke hapendi dharubu, alivyoumbwa na Mungu, si mtu wa dharubu wa kupigwa mangumi na nini. Tataatharu bilkilmati alhilwa, anaathirika na maneno mazuri. Mwana wa kike ukimpiga maneno mazuri kama yani, unaweza kumwona na machozi yanatoka, sio machozi ya nani ya huzuni, machozi ya raha. Lakini we huna maneno mazuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni babu. Yako wapi maneno mazuri kwa wanaume? Wewe kwa sababu umeoa, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndio Mungu akwambia hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Wewe kile ulivyokuwa rijali unamweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake wangapi kao na wote anawatosheleza na kila mmoja akafurahi roho yake. Wewe wangapi unaweza kuambiwa siku moja? Unaenda unawake wawili, tukipiga huku, ukifika mtoto watu huko anataka mma wamsogeze, unajua nimechoka, kushakamuliwa kumekwisha. Lakini mtume huyu hujasikia hata kumtishia mke, hata kufanya hivi tukotaka kumpiga. Wake wote waliokuwa nao. Wewe mke mmoja ushamtukana mara ngapi? Ushamnyanyasa mara ngapi? Ushampiga mara ngapi? Huu ni unyanyasaji na tutakwenda lipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rifqan bilqawarir, kalimatani saghiratani kalimatani saghiratani fil mabna adhimatani fil maana, maneno mawili madogo katika yalivyowekwa, lakini yana maana kubwa. Haya hapa, rifqan bilqawarir, waonee huruma, waoneeni huruma hawa qawarir. Qawaria ni kitu kama glasi hivi. Mtume kamfananisha mwanamke kama glasi. Glasi ukiikamata uikamata vipi wewe? Kwa dharubu na nini? Unaishika taratibu, tena kwa tahadhari kubwa sana isije kavunjika.
Ndio Mtume alivyowafananisha wanawake. Wewe wakaa naye hivyo, hana adabu huyu. Sio kama hana adabu, tatizo ni wewe ndio umemfanya hana adabu. Kama hana adabu, swali hatukai sana. Swali nawauliza, angekuwa mtoto wa kike uliyemwoa hana adabu, mjeuri, mshenzi, ungemwoa? Semeni wanaume. Mtoto wa kike umefika kwao ni mjeuri, mshenzi, hana adabu, mfedhuli, ungekubali kumuoa? Nataka jibu. Jamani, mbona mjibu? Na tuongea wote hapa, mmesahau si tuongea wote. Ungemuoa? Lakini umemuoa shehe kwa sababu gani? Umezunguka ukwenda huko sijui mitaa hapa sijui umekwenda mtaa gani, ukaenda sijui Makoroboi, sijui ukaenda wapi, ukafika sehemu sema huyu sasa hapa nimefika. Ukaja ukamweka ndani mtoto wa watu. Yaani vigezo vyote mwenyewe huyu ndio top. Alafu yule mtu akaharibikia hapa kwako nyumbani. Kwao umemtoa mzuri, salama salmini, safi kabisa, umeridhika roho yako, mahali ulioambiwa umeyatafuta ukatoa. Kwa sababu mzuri, ana adabu, ana heshima, kaja kuharibika kwako. Aliyemharibu ni nani? Aliyemharibu ni nani? Jamani, mbona msemi? Hapa masuuli ni nani? Ni wewe au ni mtoto? Wazazi wako wamemlea vizuri mpaka ukaamua kwenda kumuoa, kaja kaharibikia kwako. Nani kamharibu mtoto? Hawasemi, watu wamekauka tu, hata msiposema. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua anavyokaa na mtoto wa watu. Kwa hiyo jamani, mimi nimetaka kufikisha huu ujumbe. Siku hizi mihadhara haina muda mrefu, nafikisha huu ujumbe na umefika. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Ili wanaume wawe wanaume kweli, namalizia mhadhara wangu, tufanyeje? Naomba mchangie hapo kabla ya swali. Sitakuweka sana, sina mhadhara mrefu. Khairul kalami ma galla wa dalla, maneno mazuri ni yale yenye kufahamika na yenye nini, machache tena kufahamika, kwa sababu hivi sasa hata mambo ya kukaa kwenye ma TV sana nini, mambo yote mkononi, mtu anaangalia dakika 5 tu ujumbe umefika basi. Na sisi tunaenda hivyo hivyo, tunaenda na wakati. Naam, naam Sheikh. Wa alaikum salaam.
Kwa mada nzuri, nimeipenda, nimesikiliza mwanzo mwisho, lakini mimi niko tofauti kidogo.
Naam. Aha. Tayib.
Swala hili la ndoa linategemea,
Mhm.
inawezekana mwanaume akawa mzuri, mwanamke akawa bovu, na inawezekana mwanamke akawa mzuri, mwanaume akawa bovu.
Mhm. Mhm.
Mfano, mwanaume ambaye amesomea dini, masuala ya ndoa akayaelewa, akaoa mwanamke ambaye amefundishwa unyago, amechezwa ngoma huko kwake, ukikaa naye ni matatizo kabisa. Ni mambo maelezo, mimi anaelewa mambo ya ndoa, kwa hiyo ngoma haiendi sawa. Msingi ni kwamba ili pawe sawa, tuoane na tuozeshe kwa kufuata kufu. Kufu ni kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azani la yankihu ila zani wal mushrikina kadhalika wa hurima dhalika ala almu'minin. Mimi muumini na tumeambiwa kwamba ukitaka mtumieni mtu na dini yake pamoja tabia zake na dini yake muozesheni. Lakini leo sisi hatuangalii vitu viwili, tunaangalia kazi yake na elimu yake na utajiri wake. Sasa mtoto anaweza kuwa amelelewa vizuri, kalelewa kwa mazingira ya dini nzuri sana na nyumbani, anakuja kutoka Ulaya, huyo aliyesoma kana madigrii yake, yuko kizungu kizungu, na yeye anakubalika kwenye mtaa, mnampa bibi, mnampa mke huyo, unategemea umemkatalia binti, atanyanyasika, ataambiwa kwenda kwenye masherehe ya kizungu, ataambiwa mambo gani, mambo yanaenda sawa. Kadhalika mwanamume, wewe mwenye dini yako ukienda kuoa au umechukua kwenye WhatsApp au umeenda nani, au wanawake wamecheza ngoma, wamesoma mila, hutokaa naye utapata shida tu. Lakini namalizia, tufate mafundisho aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba kinyume wanaoana watu kutokana na zile kufu zao, watu huoana kutokana na kufu zao, isipokuwa waumini Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Khafif khafif muda.
Hujaona huku wewe umeniunga mkono mimi.
Nakuunga mkono.
Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli, wanawake watakuwa wanawake kweli. Wanaoozesha watoto ni kina nani? Ni kina baba. Wewe utamuozesha mtu wa aina gani? Mtoto wako wa kiume utamuozesha mtu wa aina gani wewe baba? Na mtoto wako wa kike utamuozesha mume wa aina gani? Baba wa hivyo si yule ambaye ana elimu. Kwa hiyo uko na mimi, uko na mimi. Wanaume, tatizo ni wanaume. Aya zote hizo zilizosoma umenisaidia mimi, huko tofauti na mimi. Wewe baba, kama unamuozesha mtu ambaye siye, si mtume amesema idha atakum man tardhauna khulqahu wa dinahu, alafu na huku mtume amesema tunkahu almar'atu li arba. Wewe baba hujui, utafanyaje? Ingekuwa wajua, kwa hiyo ungekuwa baba kweli, ungefanya mambo ya kweli. Kwa hiyo umerudi pale pale, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Wanaume tuwe wanaume kweli. Changieni mada tupate kusali. Tufanyeje? Hapa hautoki kwenye hili. Wallahi wanaume hatutoki kwenye hili. Yoyote hapa niko tayari nimeshika. Hakuna anayetoka kwenye hili. Wanaume siwo wala sio watoto wa kike kama sio. Sisi ndio tunafanya watoto wa kike wawe wabaya. Kama watakuwepo basi ni hao moja moja, lakini sisi ndio tunaoharibu. Mtoto wako umemfundisha wa kike, unasema kama amekuwa ni mbaya. Umemfundisha kwanza nursery school, hajui tauhid, hajui nini. Tena ukamuingiza boarding ya nini, primary school, ukampeleka secondary school, akaenda chuo, eti elimu ya dini ndio anaanza kuna nini kwenye chuo, atakuja kwa mwanamke mzuri huyu? Wakati ashaivishwa kila kitu kule, haki sawa, kila kitu. Dini mmeipiga teke. Au wanawake ambao tunkahu almar'atu liarba, mwisho kule fadfar bidhati dini tarbati yadak, we najiduha, atashuka kutoka mbinguni. Watakapokuwa wanaume ni wanaume kweli na wanawake tu. Sasa majumba yenyewe tumetawala na wanawake. Idha usnida al-amru, malizeni, idha usnida al-amru lighairi ahlihi fantadhiri saa. Jambo likiwekwa kwa mtu ambaye si jambo lake, haliwezi, subiri balaa. Sasa mama ndo anaongoza nyumba, wewe baba mwenyewe umekaa namna hii. Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli, hamtoki hapo wanaume. Kuweni wanaume kweli, ili muwe wanaume kweli tufanyeje? Ndio ninapopataka. Mimi sina muhadhara mkubwa, ni hapa tu. Tufanyeje? Naam Sheikh. Mpe bwana ili tumsikie. Hii ndio kauli mbiu yangu kokote ninakokwenda sasa hivi, ni hii ndio kauli mbiu yangu, hakuna mambo mengine, ni hapa tu. Tatizo ni hilo tu.
Tunatakiwa tusome.
Tunatakiwa tusome. Twataka kusoma wanaume. Sasa hapo hapo nabandika swali lingine. Ukiwa na mihadhara, wanaohudhuria mihadhara kwa wingi kati ya wanaume na wanawake ni kina nani wanaohudhuria mihadhara kwa wingi? Semeni jamani, semeni. Si tungoje kizaazaa tu kwa Mungu. Sisi ndio waharibifu, twajifanya twajua sana. Wanaume twajifanya twajua sana, na tunachoringia ni arrijalu qawwamuna ala nisa. Lau kama tungekuwa tunajua maana ya arrijalu qawwamuna ala nisa, ungelia kilio namna hii. Hadha taklif la tashrif. Mke lolote baya analolifanya utakwenda kuulizwa wewe, watoto utakwenda kuulizwa wewe, ndugu zako nao unaenda kuulizwa wewe na Mungu. Wewe alafu asema rijalu qawwamuna ala nisa, wajimwamba fai namna hii nini bwana? Tuna kizaazaa mbele ya Allah, si mchezo. Kwa nini mke wako hajui kusoma? Kwa nini hajui swala? Kwa nini hajui hiki? Unaenda kuulizwa wewe mwanaume, kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ayyuha alladhina amanu, inasemaje? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ni sisi wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli, tufanye nini? Sheikh amesema tusome. Tunataka kusoma au ni Yanga tamu Simba sijui nini? Yani watu tunapiga kelele tu kwenye vijiwe, wakati wa kusoma tunaona tunapiga kelele huko. Masheikh wamekaa, hana watu kuwasomesha maskini. Mtoto huyo mke wake hajui kuswali, watoto wake hawajui kuswali, ndio wanatembea na vimini, hata kusema hasemi wala hana habari. Yeye akishaingia msikitini akiswali amemaliza, thubutu Mungu ndiye akakuacha hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu bwana, mimi ujumbe ambao nitakuufikisha na ndio kauli mbiu yangu nayotembea nao sasa hivi, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake. Na nikizungumza na kina mama nitakavyowaambia, maana ambia kabisa hao wakija huko, sisi wanaume sio wanaume kweli kutokana na hali zetu zilivyo. Kwa hiyo nataka kuwapa mbinu ya kuishi na wanaume ambao si wanaume kweli, muishi nao vipi ili ndoa zisife. Ndivyo ninavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo huyo mwambie shekhe, mwambie aje kwenye muhadhara, kuna elimu ataipata huku. Sisi si wanaume kweli. Sasa ili nyinyi muishi na watu ambao si wanaume kweli, ishine nao hivi ili msije mkagombana nao, muende vizuri huku mwambizana hivi ili mume awe mume kweli na mambo yende, tulee watoto wetu. Ndicho ninachokifanya mimi kwa wanaume, naongea hivi, maana ni ile sera ya Muawiya, anasema kulegeza na kukaza. Huko kwa wanaume na kaza, kwa wanawake nalegeza, maana wanawake wana hasira, maswali wanauliza. Sasa mimi kazi yangu nataka kuambia jamani, taratibuni, mahlan kina mama, taratibuni. Hatujui sisi jamani, msinde na hivyo, nyinyi mwajipendelea, nyinyi mwajifundisha nyinyi tu, sisi hamtufundishi na nyinyi kuweka sawa mambo. Lakini jamani, tusome. Alilmu min almahdi ila lahdi, hatujachelewa. Maswahaba wangapi wamesoma watu wazima bwana? Wewe ndio hutaki kusoma mambo mengine, lakini watu unaenda kusomea vikoba pia watu wasomee humo, watu wazima waenda kusoma mambo ya vikoba ya nini, lakini kusoma mambo yako ambayo kesho yatakwenda kufanya wewe katika nafasi nzuri. Na hapa duniani watu hawataki kusoma maskini. Kwa hiyo jamani, ilaji ya ili tuwe wanaume kweli ni kusoma. Tulisomee hasa hayo mambo ya dini tuwasome, na hili swala la ndoa hili, dini ipo, kuna swala sitaisomea, sitasomea kuswali. Usiposomea kuswali utaswali swala batila. Kufunga usipojua somo ahkamu zake na nini, itakuwa somo yako ni batili. Na haya mambo ya ndoa hivyo hivyo jamani, wakamateni mashekhe hawa, msiwaache. Tumekubaliana mama? Kuna swali? Tusikie sana kwa muda umeenda. Kuna swali? Ni kwamba sisi tunawachukua watoto wa watu majumbani kwao wako safi. Ni kama kule hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, mtoto akizaliwa anazaliwa safi kama vile karatasi, lakini fa abawahu yuhawidanihi au yumajisanihi au yunasirani, wazazi ndio wanaomharibu yule mtoto. Amezaliwa safi, wewe ndio utakayemharibu kutokana na malezi yako. Na mtoto wa watu Allah amekupa njia, chagua mke mzuri tena mwenye dini, mwenye heshima na nini, ukahangaika ukaenda ukachukua mke wapi huko, wote umewapita hapa sokoni na wapi nini, ukienda si Nyegezi huko Akozo huko na Babatini si wapi huko, ukaona mtoto kwenda kamchukua binti huyo, hapa ndo nimefika hapa. Unakuja naye ndani unamweka safi, maana roho yako safi, maana huyu ndo atakayenifaa. Unaingia pale siku mbili tatu, sasa mtoto mjeuri huyu karibiwa na nani, na kwa umemchukua safi. Jamani, tusomeni haya mambo ya ndoa. Hawa wanawake lazima, bila kusoma tutapata shida, kwa sababu mwanamke ana mambo yake mengi. Khuliqna min dhila, maana kazi yetu ni kuwasema sisi wanawake. Wakiachana mke na mume, jambo la kwanza mwanamke ana tabia mbaya yule, hakuna. Maana watu wakiachana tu fikra zinakimbizia kwamba mtoto wa kike ndio mwenye tabia mbaya. Wanaume wana tabia mbaya kweli kweli, watoto wa kike wanavumilia kweli kweli. Wallahi mtu niacheni bwana, mtoto wa kike ashapigwa makofi, pengine pia katolewa ngeo, lakini bado yuko jikoni anajifuta machozi huku anampikia mume wake. Msiniache nikalia hivi. Hawa watoto watu wanavyotupenda hawa, sisi hatuna ubinadamu. Ushampiga makofi alafu unataka chakula, mtoto watu anapiga wala anajifuta machozi, mtoto wake mdogo anakuja, mama, mama, mbona unalia? Hata kujibu akupikia wewe ugali hapo hapo anakubalikia maji, na ukitaka unyumba anakupa pamoja na kumpiga makofi. Sisi tuna tabia mbaya bwana, tuna roho mbaya sisi wanaume. Hawa watoto wa kike watu wallahi, hawa kwa sababu tunashindwa jinsi ya kuishi nao, ndio tunaona kwamba watoto ni wabaya, lakini Mungu atatulipa. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut, imal ma shi'ta kama tadinu tudan.
Tuna tabia mbaya wanaume, tunaonea sana watoto watu, tunaonea sana na hasa hata wenye mathna na thulatha hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mmoja apata unyumba, mmoja hapati nyumba. Almuhimu uambie una mathna, huku achelewa sana, zamu ya kule kukicha tutayari utakwenda huko, lakini huku wakapo saa 4 saa 5 ndio watoka kwenda kule. Tutawaona siku ya kiyama watu wamekaa namna hiyo, watu washajua jamaa alikuwa na mathna apendelea, ndio atakavyokuwa atakapofufuliwa namna hiyo. Watu jamaa wale Hamza Mansuri yule Sheikh, usione tu mathna mathna, kuna haki za watu bwana. Kwa hiyo mimi naona maswali hakuna, nimewashika hapa kina baba. Mwanangu ndio sira yangu nitakwenda nayo sasa hivi. Wama alayya illa albalaghul mubin, nimefikisha. Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, au sivyo mashekhe? Wama alayya illa albalaghul mubin, wama alaina illa albalagh. Ya Rabb, nimefikisha bwana, nimewafikishia mwanzo hapa. Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Hii imefika hii, Mungu shahidi. Naam. Wapi? Naam Sheikh.
Mimi swali langu au ni hoja, katika kusoma isiwe kusoma peke yake,
Mpe shikoni.
kusoma isiwe kusoma tu, katika kusomea ndoa isiwe kusomea ndoa tu, bali na uchamungu, yaani ziende sambamba, yaani hata wasomi wana migogoro pia ndani ya ndoa.
Naam.
Kwa hiyo inapendeza kwamba kama hivi sasa hivi wako ndani wacha Mungu hapa na wanasikiliza mada hizi, na itawasaidia kwa familia zao.
Nashukuru umeniongezea kitu.
Naam.
Nashukuru umeniongezea kitu ulivyoongea wewe sahihi kabisa. Kwa haya mambo ya ndoa hayana uprofesa, hayana ushehe, hayana unani, haya ni mambo maalum.
Naam. Naam.
Mtu anaweza kumuona bonge la shehe lakini tabia zake kwa nyumbani. Ni kwamba ndio ucha Mungu unapatikana utaposoma ile upate mambo ya tauhidi yale na watu wacha Mungu ndio wanaotakiwa kwenye ndoa. Na ukiambiwa kwamba akija mwenye dini, mtu mwenye dini ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye ameisoma dini kiusahihi, akaielewa, alafu yale ambayo ameyasoma akayafanyia kazi. Huyu ndio mtu mwenye dini. So umesoma tu shehe, una nahau na kila kitu na dini aya nyingi, lakini matendo yako tofauti. Wewe si mcha Mungu wewe si. Lakini umesoma dini kiusahihi, ukaielewa dini vizuri, alafu yale uliyosoma yale ukayafanyia kazi. Wangapi wanafanyia kazi? Kuna watu wamesoma kweli, lakini wanafanyia kazi. Huo ndio ucha Mungu wenyewe. Na ucha Mungu haupatikani bila kusoma baba. Umekuja tu huko, umekuja na leo sasa mimi ni mcha Mungu. Hakuna mcha Mungu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Wanaomuogopa Allah kweli kweli wacha Mungu ni wale wanaomjua Allah. Sio uje tu from nini sijui huko umekuja tu useme wewe ni mcha Mungu, kusoma hujasoma. Ibilisi akikutaka mara moja anakugeuza. Katika watu wanaowachukia Ibilisi ni wale wanaomjua Mungu, maana kuwageuza ni tabu. Kuna kisa kimoja nimsikia, ni shekhe yule mufti wa Tanzania aliyefariki yule Hemed bin Juma bin Hemed, alikuwa anamzungumzia huyu Abdul Qadir. Abdul Qadir ni mtu mmoja safi sana, watu wanamweka tu kwamba sijui ni mtu wa nini nini. Alikuwa ni mcha Mungu kweli, mtu kweli na elimu yake. Siku moja usiku, anasema alitoka usiku akaona mwanga mkubwa kama jua vile, mwanga mkubwa. Alafu pale kwenye mwanga kunatoka sauti inasema, ya Abdul Qadir, ana rabbuk, mimi ni Mola wako, nishakusamehe, usifanye tena ibada, wewe ni mtu wa peponi. Mwanga kubwa usiku. Kwa sababu ya elimu, kwa elimu alikuwa anasema laanatullahi alaik, Ibilisi mmoja akapotea. Ile ingetokea kwetu sisi pale ndio ingeona basi mimi mtu wa peponi bwana, hii haijatokea hii. Kwa sababu alikuwa na elimu. Tusomeni jamani, tusomeni, tukae na watoto watu vizuri. Hawa watoto wanapenda kudekezwa jamani, wanapenda maneno mazuri, wanapenda raha, wako laini laini soft hawa, wanataka mistari jamani, sio maneno magumu.
Si inaeleweka? Aisha binti mdogo tu radhiallahu anha, Mtume Muhammad mtu mzima anaoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule sio wakati wa mabomba, ni yale maji ya kutia mikono, wanarushiana maji, wanajanaba, wamejanaba, chwa chwa chwa, mpaka Aisha kwambia Mtume basi amezidiwa ile, basi basi. Awe mara mwisho kuoga na mkeo ni lini? Msinijibu, wajijua mwenyewe. Ukiwekewa maji pia acha tu bwana, unakoga mwenyewe tu. Jamani, jamani, kwenda nyumbani kuwahi mapema kutoka kwa msikitini, tena fanya tumalize ili mpate kwenda mapema leo. Wende mapema nyumbani, mtoto wako atakale na wewe, akulishe. Hata wewe kama hutaki kulisha, maana wanaume tulivyo, twaona sisi tu ndio tunaostahili kulishwa. Tulivyo, mambo ni huku na huku, na ushahidi wa Qur'ani nao kwamba mambo ni huku na huku. Ni utoe Sheikh. Hii si ni sura Ali Imran nadhani, kama Smaida ni Ali Imran. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie Muhammad ya watu wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi na Mungu naye atawapenda. Mambo ni huku na huku. Ukilishwa na wewe lisha, ukiogeshwa na wewe ogesha. Ndivyo mambo yalivyo. Utamwona mtoto wa kike jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa zimpende yule ambaye anazitendea mambo mazuri na kumchukia yule ambaye anazitendea mambo mabaya. Wewe kumwita mke wako kumdekeza, labda itwa Mwajuma ukamwita tu Mwajei, umsikie, angalia mtoto alivyo. Fatuma ukampiga ile feti, kafanya Mtume haya. Aisha alikuwa anamuita Aish, anakata ile te inaitwa tarkhimu kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu. Alikuwa alafu akamwita Humaira, chekundu changu, kwa sasa sisi tunaita cheupe dawa. Wewe kaza kuita Mwajuma, Mwajuma, kila siku hivyo hivyo tu. Ita hata Mwajei, muangalie mtoto atakavyogeuka, atakapofanya nini. Tusomeni haya mambo bwana, ndoa raha, shesoka raha. Lakini nafikiri ni wewe, si shakunulia matenge kutoka Kigoma, si shakunulia na gari, si watu hawataki gari wala yale, ni vitu tu vya kuongezea mambo. Mambo ni tusomeni. Kuna ushauri natoa Sheikh Hamza, nitamwambia hayupo, lakini nitamwambia pia, jamani, semina za ndoa zifanyeni. Kwa nini wale wenzetu wafanye? Mbona upande wa pili wafanye? Na haya mambo tunatakiwa sisi ndio kufanya hasa. Kidogo tu wiki moja nini nafanya semina, watu wanapata, vijana wanataka na watu wazima ambao tayari pia wameshaingia huko, lakini bado mambo ingia, unalinyu una ule ukarabati. Mapenzi yanaenda pia kama vile imani, yazidu wa yankus, yanazidi. Si unaona siku nyingine mapenzi moto moto, angalia kule mwanzo unaishwa mikono wafutwa na nini, lakini sasa wanaishwa na kufutwa. Sasa yale watu kufanyaje? Kufanya ukarabati. Kuna vitu inshallah tukipata muda, kama nitakuja kuzungumza tena, vinaitwa almunashitat, virutubisho vya ndoa. Kuna virutubisho vya ndoa, kama lile limeshuka shuka ufanyeje ili lipande. Ni mambo yako. Uislamu haukuacha kitu chochote. Nadhani mpaka hapa mmenielewa vizuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Kuna kidole na
Sheikh, umezungumza swala la kuwapiga kina mama.
kwa piga
Lakini kuna baadhi ya makabila sisi kanda ya Ziwa, ili uonekane mkeo unampenda, baadhi ya makabila lazima apigwe.
lazima apige.
Ndiyo mapenzi yale.
Hiyo ipo. Hiyo nimeiona hata kwenye kitabu nilipoiona nilishangaa, nikakumbuka kweli hapa kwetu Tanzania kuna kabila mpaka mtu atiwe mangumi ndio. Sasa hiyo tutakuja kuizungumza siku nyingine, hiyo nzito hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna fi din, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.